Nimekuja kuwapa ujumbe huu kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, ambaye kimsingi anathamini sana kuwepo kwa IWAP ambayo tangu sisi Jeshi la Polisi Tanzania mmeanza kushiriki, anaona maboresho na mabadiliko makubwa katika mtizamo wa kiutendaji wa jeshi letu, na hii anaamini ni maarifa mbalimbali ambayo mmeendelea kuyapata kutoka kwenye mikutano hii ya International Association of Women Police Training Conferences katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza anawapongeza sana ninyi ambao mnakwenda kushiriki kwenye mkutano huu. Amesisitiza mara kadhaa na anarudia kusisitiza kwamba mkienda kule kwenye masomo haya na mkijifunza, anatarajia kuona manufaa makubwa ya masomo haya ambayo mnaenda kujifunza. Narudia, anasema mkienda kwenye mkutano huu, anaamini mnakwenda kupata mafunzo, na kama mnapata mafunzo, ana matumaini na anatarajia kwamba aone manufaa ya ninyi kwenda kwenye mikutano hii na ayaone matokeo makubwa ya mikutano hii ambayo ninyi mnakwenda kuhudhuria. Ameendelea kuwakumbusha kuwa kauli mbiu ya Jeshi la Polisi ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwenda kwenu kule lazima muendelee kukumbuka kwamba ninyi ni maofisa na askari wa Jeshi la Polisi. Kwa hiyo mienendo yenu kule izingatie kauli hii ya Jeshi la Polisi Tanzania. Amesisitiza pia kwamba ninyi mnayokwenda kule kutuwakilisha, hii ni fursa ambayo inaweza kutumika katika kutengeneza mtandao ambao utatusaidia kujenga uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini kuijenga taasisi. Kushiriki kwenu kwenye mkutano huu mtajenga network ambayo itakuwa na maana katika masuala ya mawasiliano ya sisi kuweza kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo ni uzoefu kutoka kwenye nchi zingine ambazo mnakwenda kukutana nazo. Amekumbusha kwamba hamwendi kule kutembea, mnaenda kushiriki kwenye mkutano. Mkutano muonyeshe uzoefu wenu katika nchi mnayotoka, mshiriki katika mjadala pamoja na lugha inayotumika kule, kwa sababu kuna watu wanaongea Kifaransa, kuna watu wanaongea Kibelgiji, kuna watu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo lugha sio tatizo. Kila mtu aongee lugha anayoijua, na sisi Anglophone countries, sisi ni Kiingereza, swala ambalo afande mkuu wa Jeshi la Polisi hana wasiwasi na ninyi. Zaidi kuwa kitu ambacho kinafanya mwende kule pamoja na mambo mengine ni masuala ya taaluma, masuala ya elimu, masuala ya maarifa. Tunatarajia kwamba kule mnakwenda kupata maarifa, na sisi tunaamini ninyi ambao mnakwenda kule ni maofisa wakaguzi na askari ambao mnao uwezo mkubwa wa kujitambua kwamba nini kimewapeleka kule na nini mnapaswa kufanya kule. Ni matarajio yetu makubwa kwamba mkirudi kuna kitu Jeshi la Polisi itakipata kutokana na safari zenu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mkuu wa jeshi, mimi, yeye pamoja na maofisa wengine wote wanawatakia kila laheri, wanawatakia safari njema huko mnakokwenda, na sisi tunaamini Kwamba mtahudhuria vizuri mkutano huu na siku mkirudi mrudi mkiwa mko salama. Tunawakabidhi bendera ya nchi, mnakwenda huku mkiwa mmebeba bendera ya nchi ya Tanzania, na taswira ya Tanzania nje ya nchi ni taswira iliyo bora, iliyo njema, na Jeshi la Polisi Tanzania ni miongoni mwa majeshi ya polisi yaliyo bora. Kwa hiyo kwenu kule kujenge taswira ya ubora wa Jeshi la Polisi ambalo ninyi mnatoka.